Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wakati ambapo Marekani na Israel zikijisifia kufanya mashambulizi mabaya ndani ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ikiwa ni pamoja na mashambulizi katika kituo cha uzalishaji wa mafuta cha Kharg, lakini wakati huu tunatazama namna kambi za kijeshi za Marekani zilivyoharibiwa vibaya katika eneo hilo la Mashariki ya Kati.
كما تشاهدون الآن.
Malengo ya kijeshi ya Marekani katika nchi sita yamekabiliwa na moto wa Iran, na Pentagon inafanya kila liwezalo kuficha uharibifu huo. Ripoti tuliyokuwa nayo inaelezea namna ambavyo Iran imeharibu vibaya kutokana na mashambulizi yake kambi za kijeshi za Marekani. Iran ilianzisha mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya kambi za kijeshi za Marekani katika Mashariki ya Kati. Nyuma ya pazia la udhibiti, ni wazi kuwa uharibifu ni mkubwa zaidi kuliko Pentagon inavyokubali. Kupitia gazeti la Russian Today limeandika kwamba wiki tatu baada ya vita, idadi ya vifo vya Wamarekani imeendelea kuongezeka. Wiki tatu baada ya vita hivyo, idadi ya Wamarekani imekuwa ni kubwa katika mauaji pamoja na majeruhi. Jeshi la Marekani limethibitisha vifo vya watu 13 kutokana na mashambulizi ya Iran katika eneo zima. Zaidi ya hayo, mshirika mmoja wa huduma alikufa kwa tukio linalohusiana na afya huko Kuwait. Mapema leo Iran imerusha makombora kuelekea kambi ya pamoja ya Marekani na Uingereza katika kisiwa cha Diego Garcia baada ya kuonya kwamba maisha ya Waingereza yatakuwa hatarini huko. Ingawa makombora hayakupiga msingi, bado ni alama ya kuongezeka kwa mvutano wa kikanda. Diego Garcia, sehemu ya visiwa vya Chagos katika bahari ya Hindi, iko karibu kilomita 4,000 kutoka Iran. Ni kitovu muhimu kwa operesheni za kijeshi za Amerika kote Asia, kwa kuwa kambi hiyo huwa mwenyeji wa walipuaji wa masafa marefu na mali muhimu za kimkakati. Mashambulizi hayo yanakuja muda mfupi baada ya Uingereza kuripotiwa kuiruhusu Marekani kutumia kambi hiyo kwa operesheni dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Wakati wa wiki ya kwanza ya mashambulizi, iliwahi kuripotiwa kwamba zaidi ya wanajeshi 500 wa Marekani waliuawa, licha ya kwamba ni taarifa iliyotoka upande mmoja wa Iran, lakini Marekani haikuthibitisha hilo. Imekuja kuthibitisha wanajeshi wake 7 wa awali waliouawa, lakini pia ikaja kuthibitisha wanajeshi wengine 6 waliouawa na mwingine aliyeuawa siku za hivi karibuni, na idadi yao kutimia 13. Kadhalika, hili linatokea upande wa Iran, upande wa Israel kutotangaza idadi halisi ya waliouawa, huku Iran ikieleza ukweli kwamba zaidi ya watu 1300 wameuawa hadi sasa kutokana na mashambulizi ya Marekani na Israel. Ndege ya Kimarekani ya KC-135 Stratotanker ya kujaza mafuta ilianguka magharibi mwa Iraq mnamo Machi 13 na kuua wafanyakazi 6. Kamanda mkuu wa CENTCOM wa Marekani alithibitisha. Jumapili ya wiki iliyopita, jeshi la Italia lilisema kuwa kulikuwa na shambulio la ndege isiyokuwa na rubani kwenye kambi katika eneo la Al Salem huko Kuwait, ambayo ina wanajeshi wa Italia na Marekani, lakini inasema wafanyakazi wake wote wako salama licha ya kambi hiyo kuharibiwa vibaya. Kulingana na jeshi la Italia, ndege hiyo isiyokuwa na rubani iligonga makao makuu yanayotumiwa na kikosi kazi cha anga cha Italia. Ingawa jeshi la Italia halikutaja ndege halisi iliyohusika, inaweza kuwa ni MQ-9A Predator, nyenzo muhimu katika jeshi la anga la Italia katika kambi za kimataifa. Baadaye siku ya Jumamosi, Wall Street Journal, jarida maarufu nchini Marekani, liliripoti kwamba ndege 5 za jeshi la anga za Marekani za kujaza mafuta zilipigwa na kuharibika ardhini katika kambi ya wanahewa ya Prince Sultan huko Saudi Arabia, ikitoa mfano wa maafisa wawili wa Marekani waliozungumza. Wiki iliyopita Washington ilikubali vifo vya washirika wake 8 wa huduma. Ndege 3 za kivita zilipotea katika mazingira ya kutatanisha, wakati ripoti za uharibifu kutoka kambi za Marekani hazijatoka kwa vyombo vya habari vya Pentagon, lakini kutoka kwa picha za satellite. Mara nyingi hupigwa risasi kinyume na sheria kali za udhibiti wa wakati wa vita. Vyanzo hivi vinafichua kwamba Iran inashiriki katika kampeni ya mashambulizi ya usahihi yenye lengo la kuweka ndege za Marekani chini na muhimu zaidi, kulemaza mtandao wa kisasa wa ulinzi wa makombora ya balistiki ya Marekani. Je, Marekani ina misingi mingapi katika Mashariki ya Kati? Marekani inaendesha mtandao wa kambi 19 za kijeshi za kudumu na za muda katika eneo lote la Mashariki ya Kati, huku kambi kubwa zaidi ya kijeshi ya Al Udeid nchini Qatar ikiwa na wanajeshi 10,000 na kuhudumu kama makao makuu ya kamandi kuu ya Marekani CENTCOM, ambayo pia nayo ilishambuliwa vibaya.
Hata hivyo, moja kati ya jukumu kubwa ambalo linafanywa na Wamarekani wakati huu ni kuyaomba mataifa ya Kiarabu kuzungumza na Iran kuachana na mpango wake wa kufanya mashambulizi katika kambi hizo za kijeshi, kwani wakati huu mataifa hayo ni kama vile nayo yameingizwa katika vita ambavyo hawakutarajia kama vingewakuta. Lakini ni Iran ambayo ilitoa onyo kwa muda mrefu kwa majirani zake kwamba wanapaswa kuzifunga kambi za Marekani na kutoiruhusu Marekani kuyafanya maeneo yao kuwa ngome za kijeshi za kuishambulia Iran. Kambi hizo zinazunguka Iran kutoka magharibi na kusini na kwa sasa zinaimarishwa na uwepo wa meli ya USS Abraham Lincoln na USS Gerald Ford katika Ghuba ya Uajemi. Meli hizi za kubeba ndege zinatumia nguvu za nyuklia, zina wafanyakazi zaidi ya 10,000 na hubeba zaidi ya ndege za kivita 130. Kambi zote za Marekani katika eneo hilo zimeelezwa kuwa lengo halali na jeshi la Iran, na vituo katika nchi sita tayari vimeshambuliwa na makombora na ndege zisizokuwa na rubani. Kufikia Machi 17, vituo vifuatavyo vya Amerika na majengo yanayohusiana na Marekani yamepigwa na makombora na drones za Iran mara nyingi zaidi ya mara moja. Shughuli za usaidizi wa wanamaji huko Bahrain, makao makuu ya meli ya tano ya Marekani, Manama, Bahrain, hoteli nyingi zinazohifadhi wanajeshi wa Marekani, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Erbil nchini Iraq, lakini kituo cha anga cha Muwaffaq Salti huko Jordan, Ali Al Salem Air Base huko Kuwait, Camp Buehring Kuwait, Camp Arifjan iliyopo Kuwait, lakini kambi ya Mohammed Al Ahmad iliyopo Kuwait na Naval Base iliyopo huko Kuwait, kadhalika kituo cha anga cha Al Udeid cha Qatar, lakini kituo cha anga cha Al Dhafra cha Umoja wa Falme za Kiarabu, Jebel Ali Port Umoja wa Falme za Kiarabu, Prince Sultan Air Base ya Saudi Arabia na Al Asad Air Base ya nchini Iraq. Hayo ni maeneo ya kambi za kijeshi za Marekani ambazo zimeshambuliwa vibaya na mashambulizi kutoka nchini Iran. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.